Bado mtumishi wa Mungu anaendelea kuwawekea mikono na kuwaombea wale ambao wameweza kujisajili.
Mtazamaji wa WRM TV, kitabu cha Yohana 14:12, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atazifanya. Na hiki ndicho ambacho mtumishi wa Mungu anakifanya wakati huu. Mwanaume huyu ambaye ana changamoto ya mpenyo katika uchumi pamoja na ganzi mwili mzima, mtumishi wa Mungu anamfungua wakati huu, na unaweza ukaona kwa mguso wa kinabii mwanaume huyu anatii kile ambacho Masihi wa Bwana anamwelekeza. Hakika siku ya leo uponyaji uko mahali hapa, kufunguliwa kupo mahali hapa. Hakuna changamoto yoyote ambayo itasalia ndani ya mwili wa mwanaume huyu ambaye ana changamoto ya ganzi pamoja na changamoto ya uchumi. Na unaweza ukaona zile roho chafu ambazo ziko ndani yake wakati huu, kwa ishara tu mwanaume huyu anatetemeka, mwanaume huyu anasukwasukwa na nguvu ya Mungu ambayo inamfungua kupitia mikono ya masihi wake Prophet Nicolaus Suguye. Popote pale ulipo mtazamaji, endelea kujiungamanisha huku ukiamini nguvu ya uponyaji inayofanya kazi wakati huu na masihi wake, hata huko uliko inakufungua.
Yes, dear viewers of WRM TV, this is the man with an issue of numbness. He has been suffering for 20 good years, but right now, after a single touch from the man of God, he is vibrating. Demon spirit within his life are coming out. They are crying out. This is a God who has no barrier to his doings. What is it that you desire from God Almighty right now? Connect to this anointing and you will be set free. This is the power of God to heal. Just a single touch from the man of God, Prophet Nicholas Suguye. This man is vomiting out poisonous substances. These are responsible for his health issues. But right now, he's being set free totally. This is the power of God to set you free. Continue connecting yourself by faith, and that which is your heart desire, you can receive it right now, because with God, nothing is impossible.